Tayari manispaa yetu ya Kinondoni imeshafanya mambo yote ya awali, ikiwa sambamba na kumpata mkandarasi ambaye atajenga majengo hayo kwa haraka. Lengo kubwa ni kwamba tuweze kupata sehemu ya kufanya biashara. Nilipokuwa ndani tumetoa maelekezo kwamba kazi hii ianze mara moja, ikiwezekana tu kazi kesho ianze ya kuanza mchakato wa ujenzi, ikiwezekana ifanyike mpaka usiku na mchana, ili mradi majengo hayo yakamilike kwa haraka ndani ya wiki 4. Manake tutakuwa tumehamia katika structure zipatazo sita ambazo kubwa za kuweza kuaccommodate wafanyabiashara mliotoka hapa. Kwa hiyo hii ndio juhudi ya kwanza ya serikali. Hapa watu wengine wameathirika, lakini inawezekana kabisa kuna mtu mwingine akatoka mbali huko alikotoka akatumia kilio cha watu wa hapa kwa ajili ya kutaka kujinufaisha. Inawezekana. Ndio maana hapa viongozi wanafanya kazi kubwa ya kuhakiki hata majina. Maana yake kitachotokea ni kwamba lengo kubwa ni kwamba katika kipindi hichi watu wahamishwe, baadaye waweze kuhamia katika maeneo tunayokusudia. Lakini itakuwa sio vyema kabisa mtu alikuwa hahusiki na hapa akaja kudai na yeye ana eneo la kutaka kufanya hiyo biashara, akawazuia watu ambao wameathirika, wamepoteza mali zao wa hapa, wakashindwa kufanya biashara ile iliyokusudiwa. Imani yetu kwamba watu kama hao tunaomba sana watupishe, watupishe ili mradi haki za watu wa Kawe ambao wameathirika tuweze kuwasaidia kwanza. Niwaombe sasa wengine, mara baada tutakapotakiwa kuelekezwa kwenda sehemu fulani, wote tuende katika eneo hilo, tukifanya subira huku taratibu zingine zikiendelea.
Ukiangalia upande huu wa magharibi kuna nguzo za umeme ziko hapa tayari na maji hapa yako mbali. Kwa hiyo pana huduma zote zile muhimu ambazo zinatakikana ili soko liweze kufanya kazi angalau katika kipindi cha mpito hichi. Umeme, maji, lakini miundombinu ya barabara iko tayari. Kwa hiyo tuna uhakika na tuombe utuamini hivyo kwamba ndani ya wiki 4 soko hili litakuwa limeshaanza, na hata wale wafanyabiashara wenye biashara zile ambazo bidhaa za kuharibika wameendelea. Jana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alielekeza kwamba waendelee kuziuza hizi polepole. Kwa hiyo wapo wanyanya, wa matunda, wengine wanyama, wengine kuku ambao walishakuwa wamechinjwa, au wote wanaendelea kuuza kuzunguka eneo lile. Wakati huu tunajiandaa kuhamia hapa. Tunalibeba kwa uzito wake kama ambavyo umesema, ni maisha, ni biashara, ni mapato, ni kila kitu kwa wafanyabiashara.
Tumetenga fedha takriban milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa soko hili la muda, lakini pia tumetekeleza maagizo ya Mheshimiwa RC kuhakikisha kwamba tunatenga milioni 100 kama ni kifuta jasho ama kuwapa pole wale wote ambao wamepatwa na athari hiyo. Kwa hiyo niwahakikishie na kuhakikishia sana Mheshimiwa Waziri kwamba tutaenda kutekeleza maagizo yako, na hata hivyo mkandarasi tumempa wiki 3 kwa maana kwamba ashinde hapa site kuhakikisha kwamba anakamilisha kazi kwa wakati. Lakini kwa upande wa miundombinu ya pale kwamba tayari pia tumeunda timu mbili. Timu ya kwanza kwa ajili ya ujenzi wa hapa temporary structure kusimamia, lakini timu ya pili ni kwa ajili ya kufanya designing za bora na soko la kisasa kwa lile eneo pale ambalo litazingatia hali ya miundombinu, lakini maisha halisi ya watu wa hapa.